Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu wa Tanzania na wasiokuwa Tanzania, amani ya Mwenyezi Mungu itawale dunia nzima, ulimwengu kwa ujumla wake. Naam. Lakini kwa jambo la pekee kabisa tumshukuru sana Mwenyezi Mungu karimu kutuvusha katika mwaka huu tukiwa salama na amani. Wako wengi sana walitamani waweze kufika katika mwaka huu, lakini Mwenyezi Mungu hakuweza kuwapa kibali. Kwa hiyo mimi na wewe tuliyevuka katika mwaka huu, basi Mwenyezi Mungu anazo sababu za msingi kabisa sisi kutuacha hai. Naam, sababu ya kwanza, inawezekana kati ya mimi na wewe yako mambo ambayo inatakiwa tuyarekebishe katika dunia hii. Aidha, wakati mwingine tuweze kutubia mbele ya Mwenyezi Mungu katika makosa tuliyofanya. Naam, tuweze kutoa sadaka, tuweze kutoa sadaka kwa wajane, mayatima, lakini kwa watu wote. Ikawa ndio sababu ya mimi na wewe Mwenyezi Mungu ametuacha tukavuka katika mwaka huu. Lakini wako watu wengi walitamani waweze kufika katika mwaka huu, lakini Mwenyezi Mungu hakuweza kuwapa kibali. Kwa hiyo kuna haja ya mimi na wewe kusema mbele ya Mwenyezi Mungu, Allah tunakushukuru sana. Mwenyezi Mungu tunakushukuru sana, endelea kutujalia sisi pamoja na vizazi vyetu. Naam. Ndugu zangu, ni wenu Dr. Shabani Kagufa Herbal Medicine kutoka nchini Tanzania, lakini ikipatikana katika mkoa wa Mwanza ndani ya wilaya Nyamagana. Naam. Leo katika mwaka mpya, kama siku zote, mimi nimekuwa nikitoa zawadi sana kupitia YouTube na mitandao mingine, na leo nakuletea zawadi. Sikiliza ndugu yangu, wewe msanii unahitaji upate watu. Wewe ni msanii mdogo mdogo ambayo ndio unaanza kuchipukia, lakini kuna wale wasanii wakongwe wanaochipukia wanahitaji kupata wateja wengi sana. Huyo ni mtu wa kwanza, lakini mtu wa pili ni wewe ndugu yangu, unahitaji kupanda cheo. Uko ofisini muda mrefu, miaka mingi, hautaki kupanda cheo au kupandishi cheo. Sikiliza habari hii. Lakini pia kuna mtu anayehangaika kutafuta kazi, hapati kazi. Sehemu ya tatu, nisikilize ndugu yangu ili uweze kupata kazi. Lakini pia kuna yule mfanyabiashara anahitaji mali, apate ongezeko la mali katika mali zake. Sikiliza wewe mfanyabiashara. Lakini pia kuna dada zangu ni mzuri kabisa, lakini hapati mtu wa kumuoa. Sikiliza dada yangu ili uweze kupata mchumba na uweze kuolewa. Kaka yangu, wewe umekuwa ukisumbuka sana na masuala ya kutafuta wachumba. Yule unayempenda wewe, yeye wala hakutaki, lakini unahitaji kumuoa huyu unayempenda. Sasa sikiliza habari hii katika mwaka huu mpya, na kuleteni zawadi bure kabisa. Dr. Shabani Kagufa Herbal Medicine kutoka nchini Tanzania katika mkoa wa Mwanza. Kufanikiwa kwako wewe, basi mimi nitapata thawabu, na ndiyo malengo yangu. Msikilize somo hili vizuri, msikilize somo hili vizuri, kwa sababu somo hili ni adhimu. Somo hili huwa halipatikani kirahisi. Sasa ukinifuatilia vizuri, ninaamini utafaidika na yaliyo mengi. Somo la leo ni vitu simple kabisa. Ndugu zangu, tutazungumzia habari ya mua au sukari. Habari ya mua au sukari, yani sukari inayopatikana kwenye mti wa mua. Sasa tuzungumzie kwanza mua ambao mua huu unakuwa bado haujafanyiwa usanifu, yani kupita viwandani. Tunachokilenga tupate maji ya mua. Huu mua tunaokula, kuna ile miwa ya sukari, lakini kuna hii miwa tu ya kawaida ya njano ya kutafuna kawaida. Maana ile miwa ya sukari huwa ni mitamu sana, lakini pia kuna hii miwa ya kutafuna kawaida, miwa ile ya njano, mingine miekundu, mingine ya rangi kama ya kijivu. Sasa sisi tunachokizungumzia, tunataka maji ya mua, upate mua, maji ya mua na mua wowote. Naam, hakuna cha mua mwekundu hapo, wala mua wa rangi ya bluu, wala mua namna gani. Tunataka tupate maji ya mua. Sikiliza habari ya maji ya mua. Maji ya mua kwa michanganyiko maalumu husababisha mtu kupanda cheo, kupata kazi, aliyekuwa haolewi akaolewa. Wewe unayetaka mali kupitia biashara zako upate wateja wengi, sawa sawa, upate mali. Lakini pia wewe unataka kupanda cheo upande cheo. Yule ambaye anahitaji kupata kazi apate kazi. Kwa hiyo sote tuweze kusherekea maisha vizuri. Sasa huu mua ndugu zangu hauendi peke yake, wala hapa tuzungumzii mizizi wala tuzungumzii magome, la, tunazungumzia maji ya mua, na haya maji ya mua ndo haswa yanayotakiwa. Kwa hiyo msikilize, hii ni elimu ya kitaalamu sana, sawa sawa.
Msichukue chukue tu zile elimu za juu juu za watu, wakati mwingine hawajakaa darasani na kuisomea elimu hii. Kwa hiyo sikiliza habari ya mua kitaalamu, unaletewa na Dr. Kagufa elimu ya kitaalamu, alafu katengeneze mwenyewe. Kwa hiyo pata maji ya mua kama lita 1, au tuchukulie yenye ujazo kama unavyoona chupa hii hii maji uhai dogo hili, Dar es Salaam anauza 500 hii. Upate ujazo wa mua, maji ya mua kama ujazo huu. Ukikosa ujazo huu, basi upate nusu yake, yaani upate nusu yake maji ya mua. Sasa nini ambacho utakachokwenda kuchanganya? Nenda katika maduka ya madawa ya Kiarabu kanunue dawa moja inaitwa mlangamia. Ununue mlangamia unga wake, kama ni vijiko 2 sawa sawa, mlangamia. Alafu ukatafute dawa moja inaitwa nyota ya jaha, vijiko 2. Kama mlangamia vijiko 2, basi nyota ya jaha vijiko 2. Sijui tunaelewana. Lakini uende ukatafute nyota ya bahari, nyota ya bahari vijiko 2. Zote hizi zinapatikana katika maduka madawa ya Kiarabu. Alafu nenda kanunue dawa moja inaitwa mvuto. Ukifika kwenye duka la madawa ya Kiarabu, waambie nataka uniuzie dawa inaitwa mvuto. Inaitwa hivyo hivyo mvuto. Lakini nenda kanunue habati nuksi. Ununue habati nuksi vijiko 2. Sijui tunaelewana vizuri. Lakini hapa kitu cha kujitahidi sana, upate mafuta ya ngekewa, nayo yanapatikana kwenye maduka madawa ya Kiarabu. Mwambie akuuzie mafuta ya ngekewa original. Naam, upate vijiko 2. Mafuta nini? Upate mafuta ya ngekewa. Lakini upate mafuta ya miski, miski nyeupe. Miski nyeupe. Miski zina rangi nyingi. Kuna miski ya maziwa, miski nyeusi, miski nyekundu. Tunataka upate mafuta yale miski ya mafuta. Kuna miski ya mafuta, lakini kuna miski ya kawaida ya maji. Tupate miski ya mafuta sawa sawa, lakini iwe nyeupe. Naam, lakini uende ukanunue kitu kinaitwa Binti Sudan. Haya mafuta yanaitwa Binti Sudan. Wakina mama wengi wanafahamu sana haya Binti Sudan. Lakini Binti Sudani kuna namba 1 huwezi kuipata. Mafuta Binti Sudan namba 1 huwezi kupata. Tafuta mafuta namba 2, kwa sababu yale namba 1 ukiyapata, hata mimi nipigie simu hapo hapo utakapokuwa, nikuelekeze namna gani ambavyo utapata pesa kwa njia ya kawaida kabisa, si kumuibia mtu. Naam, na ndio maana yale mafuta Binti Sudani namba 1 hayapatikani. Kwa hiyo ukipata hivi vitu, ndugu yangu, changanya pamoja kwenye ndoo ya lita 20. Changanya vizuri kabisa kwenye ndoo ya lita 20. Hakikisha kila siku usiku unaoga dawa hiyo kwa manuizi unayoyataka. Kwa manuizi unayotaka. Allah, mimi sipati mchumba, nahitaji mchumba mwenye fedha. Allah, mimi ninamtafuta mchumba, ni mwanamume huyo, namtafuta mchumba, wale naowataka wananikataa, mimi namtaka fulani binti fulani. Sawa sawa, kokote kule alipo, asinywe, asioge, asilale, asifue, akili yake yote iwe kwangu. Naam. Na wewe unaitafuta kazi, tafuta jina la bosi wako, mwambie Mwenyezi Mungu, mwambie Allah, mimi fulani ndiyo bosi katika ofisi ile, nahitaji mimi nipate kazi kwake, au nahitaji anipandishe cheo. Kwa hiyo muda wote akose amani, asile, asinywe, asioge, asilale. Mwenyezi Mungu, kama mua unapendwa na wanadamu wote, mua unapendwa na wanadamu wote, na ndio unaotengeneza sukari kwa 80% watu wengi wanakula sukari. Mwenyezi Mungu, mimi leo nimekuwa sukari kwa fulani ambaye ni bosi wangu fulani bini fulani, asinywe, asioge, asilale, akose raha hadi aniajiri. Nimtokee usiku katika ndoto, au ionekane mimi nahitajika aniajiri. Kwa hiyo nuia hivyo. Wewe mfanyabiashara, chukua maji hayo nenda kaoshe pale, maji mengine oga mwenyewe kwa manuizi, upate wateja wengi. Wewe msanii ambaye unaichipukia, msanii ambaye unatakiwa ukue, katumieni dawa hizi. Mimi nimewapeni bure kwa mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi sihitaji malipo kwako, nitalipwa na Mwenyezi Mungu, kwa sababu hakuna mwanadamu anaweza kumlipa mwanadamu mwenzie. Mwenye kuweza kulipa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nimewapeni bure dawa hiyo, katumie, alafu leta majibu kwenye YouTube au leta majibu katika mitandao yoyote ya kijamii kwamba Dr. Kagufa alitoa somo la uongo au somo la kweli. Kupata kwako ndugu yangu, mimi sikujui kama unaishi Warabuni, unaishi wapi Marekani, mimi sikujui. Nimetoa elimu hii ikusaidie wewe na familia. Ukifanikiwa basi na mimi nimefanikiwa. Allah Ndio atakayeweza kunilipa ujira. Nimekaa darasani kwa ajili ya kusoma elimu hii, nimekaa kwa wazee wangu takriban zaidi ya miaka kadha wa kadha, lakini nilichokuja kuibuka nacho ni kuwasaidia Watanzania na sio kwa Tanzania. Naam, ndugu zangu, kwa hiyo kwa sehemu ambayo utakuwa haujaelewa, labda kama utakuwa haujaelewa, basi nitafute kwenye YouTube, andika Dr. Kagufa utanipata, andika Dr. Kagufa utanipata. Au kama unahitaji ushauri utapiga simu ni 0762 626975. Narudia, ukiwa nchi za nje unaandika jumlisha 255 762 62 6975. Ukiwa nchini Tanzania una ni 0762 626975 kama unahitaji ushauri. Lakini dawa hii niliyokupeni imekamilika kabisa. Ndugu zangu, dada zangu, wale walembo, wale mnaohitaji kupata mabwana kwa muda wote, unataka kupata mabwana, naam, ni wakati mimi nikwambie dawa hii nisingependa uitumie kwa ajili ya kupata mabwana. Itumie dawa hii kwa ajili ya kupata wachumba. Usisahau kununua dawa hii. Itumie dawa hii kwa ajili ya kupata mchumba na iweze kuolewa, ili uingie katika dini, kwa sababu unapokwenda kuolewa au kuoa, basi umeingia katika nusu ya dini. Naam, lakini kama utafanya dawa hii kwa ajili ya kutafuta wapenzi wa barabarani, basi namwomba Mwenyezi Mungu madhambi hayo nisiweze kushirikiana na wewe. Mimi nimekupeni dawa hii ili kusudi mkaweze kuishughulika nayo na muweze kupata kipato kikubwa. Naam. Na muda wote nimekuwa nikiwaletea dawa ambazo zinawasaidia tena bure. Basi mimi niwatakie mchana mwema, na hakika Mwenyezi Mungu atujalie kupitia dawa hii. Lakini pia tunawatakia viongozi wetu, Mwenyezi Mungu awajalie kheri na amani, watuongoze sisi raia wa nchini Tanzania. Tunawashukuru sana, tunawapenda sana viongozi wetu. Hakika hatuna cha kuwalipa, Mwenyezi Mungu atakayewalipa. Ndugu zangu, wanasema Waswahili kwamba palipo na mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi kingine. Basi nendeni kwenye YouTube, kwenye mitandao ya kijamii, lakini itakuwa ni vizuri sana ukifika hapo pia una subscribe, utakuwa unanipa nguvu kuweza kuendelea kuleta na vipindi vingine. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.